Wakina mama na wazee, hasa wale vulnerable groups ambaye ni 770 people, head of households, na tukimultiply na namba ya household members, hiyo ni namba kubwa sana ambayo tumekuja leo kuwa launch katika program ya NHIF kufanya biometric registration, na hiyo itawasaidia katika kupata matibabu na kuchunga afya yao wakati wanahitaji. Ninajua ni wafugaji, mara mingi tuko na shida kwa sababu hawana pesa ya ku access healthcare services, lakini kutokana na program ambayo tumelaunch leo, niko na hakika hawa wakina mama pamoja na watoto na wazee wakiwa na mahitaji ya afya wanaenda ku walk to any facility, watapata matibabu in and outpatient services. Nashukuru pia kwa sababu program officers wa NHIF wameweza kuhamasisha na wameeleza ile packages ambayo wanaweza ku access through the NHIF support ambayo tumewapatia leo, na ninafurahi kwa sababu tukiwa na a health community tunaweza kufanya maendeleo, kwa sababu watu wasipokuwa na afya mzuri hatutaweza kufanya maendeleo. So tunachunga afya, tunachunga masomo, tunachunga mambo ya maendeleo katika kaunti yetu. Kwa hivyo mimi niko na furaha sana kuwa support katika hii package, na hii ni mwanzo na tutaendelea pia tutarisha hata sub counties ambayo hatuko leo, pale ya Wamba na pale ya Baragoi, na hii ni program ambayo tutaendelea naye mpaka tuhakikishe kwamba watu wote wameingia katika universal health care ambaye ni lengo la Kenya Kwanza government.
Tunalipia kwa miaka mingapi?
Kwa sasa tunawalipia kwa miaka 5, lakini mimi najua hii program vile tuna mipango ambayo tumeweka kama kamati ya afya katika Kenya ni program ambayo itakuja kuwapatia huduma ya afya kuwa bure kwa kila moja, na itaanza katika vijiji, na soon tutakuja kulaunch hii universal healthcare ambaye ni program ambaye tuko naye na President wetu William Ruto. Na program ya universal healthcare tunaanza katika vijiji. Tuko na level 1 katika kijiji ambaye kila kijiji tuko na watu ambaye tunaita health promoters ambaye tutawatrain, watapewa kit, watatibu yale magonjwa kidogo kidogo. Then the next level is level 2, level 3, level 4. Na hiyo ni program ambayo tuko naye katika serikali. Tuko na mpango kubwa ya kuhakikisha kwamba the health system imekuwa properly installed na zile equipments ambayo zinahitajika zimewekwa, zile personnel ambayo wanahitaji tunahitaji katika huduma tutakuwa tumeweka, na hii program ita run from now for the next 5 years na tutaendelea bila shaka.
Najua umesikia.
Paul kwa mradi hii ametuletea ya hospitali. Sisi tunateseka sana huku mashinani, tunapata shida kupoteza watu, watu wanakufa kabla ya kuingia hospitali. Tunashukuru hiyo kadi yake, tunalemewa hata ng'ombe yetu inachukuliwa, hatuna kitu ingine kwa hospitali. Kwa shida mingi tunapitia, lakini tunashukuru mradi ile ametuletea. Asante.
Ashe oleng.
Hata kuku, ana mbuzi, ana ng'ombe. Kazi yake ni ya makaa, anaenda kutoa makaa, akirudi nyumbani, hiyo ndio watoto yake wanakula, na ndio hata akienda hospitali ndio anatumia. So anashukuru Mheshimiwa Pauline kwa sababu sasa anasema ni Mungu amekutuma ukuje utusaidie na hii kadi ya NHIF. Na sasa